Kiumbe kinaitwa binadamu sio kiumbe rahisi kukaa nacho. Wanaweza kukuua kwa stress, wakakuraza njaa, wakakukosesha usingizi. Na bahati mbaya wao wanakuraza njaa, alafu wao wanakula. Wanakosa usingizi, wao wanang'orota ka generator kanisa. Wao wanakufa, yani wanakupa stress. Sasa haya mafundisho yanakiandaa kichwa chako kiweze kuhimili kichwa cha Tanzania, kusimama imara unapoishi na viumbe hao. Mwangalie kwenye sura ya jirani yako. Hiyo kiumbe ni rahisi kukaa nacho. Wewe unafikiri Biblia inasema tutafutwa machozi uliolizwa na nani? Sina hicho kiumbe hicho. Utapewa pole kwa sababu gani? Si kiumbe kilikuchosha. Sio rahisi. Kama Mungu aliyewaumba anawaandalia jehanamu. Aliyewaumba, yani kwa hasira. Nafikiri ni kitu rahisi. Nilikuwa nawaambia wenzenu huko Nairobi, nasema Ruto ili akae na wewe ametafuta bajeti ya tear gas, virungu, mabomu, police station, prison, sijui wanajeshi sijui wa aina gani, wanajeshi wa aina gani, wapambane na wewe unyoke ili Ruto achukue kodi yake afanye maendeleo. Sasa Ruto ana control huyo jirani yako kwa majeshi. Ndio leo tuko naye hapa, yuko salama kwa majeshi. Alafu wewe unaishi na hicho kiumbe, huna jeshi, huna tear gas, huna mabomu, huna police station, sijui huna prison. Alafu nakaa nacho kutoka Januari mpaka Disemba. Hebu piga kifua, sema I'm genius. Maana unakaa na kiumbe huwezi kuishi nacho kirahisi. Alafu mimi niko hapa nafungua kichwa chako ili uwe na uwezo wa kuishi na hao watu. Na moja ya kitu kitakachokusaidia ni kuondoa kisirani.